Kwa nini unishike? Si ungeniacha nianguke chini. Kwa nini unishike? Yaani kwa nini unishike?
Mona Lisa. Mona Lisa. Kwa nini ningekuacha uanguke ili hali wewe hapo na una mkono wenye jeraha, alafu tuko wawili uvunjike hapa, mimi ndo nipewe kesi?
Ndio, yani bora ningeiangukia sakafu nishikwe na sakafu kuliko kushikwa na wewe. Hivi kabisa hivi yani wewe. Mimi kama sasa hivi moyo unaenda mbio.
Kwa hiyo kipi cha kulalamika sasa?
Nimemdundukia yani vile kama kwenye movie.
Nasikia njaa.
Ziba masikio usisikie. Jiko ulijui mtoto wa kike. Hujui mahali chakula kinapatikana.
Tunabishana au? Nimekwambia kaniletee chakula nataka kula. Kwa hiyo naona umeanza kujiongelesha sana. Au hujaelewa nilichokiongea?
Mimi sio punda, sawa? Alafu hujaniajiri humu ndani kwa ajili ya kukupikia. Naomba tuheshimiane. Unajua switi, na kuangalia tu jinsi unavyonipelekesha, unafanya unachojisikia, unafanya unachokitaka, unatamka unayoyataka. Kukaa kwangu kimya usinione mimi ni mjinga au kwamba sina cha kufanya. Ni vile tu sipendi shari, ila siku nikiamua kukutolea uvivu utanichukia, na sitaki tufikie huko. Kwa hiyo naomba tuheshimiane tu kama tumeshindwa kupendana.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndio maana mimi
Msukuma, unajua kitu ambacho kimenishangaza ni yale ambayo nimeenda kukutana nayo kule.
Kitu gani? Mbona unataka kunipa wasiwasi ndugu yangu?
Sio kwamba nakupa mashaka Msukuma. Unajua nimeshtuka sana baada ya kumjua mtu ambaye yupo nyuma ya kila kitu ambacho kinaendelea. Yaani namaanisha mtu ambaye alimtuma yule dada atutumie picha na video za Sweet.
Huyo ni nani?
Msukuma, Plina.
Plina.
Plina rafiki yake na Sweet. Unajua Jose, mimi najiuliza ni kitu gani ambacho yeye kimemsukuma mpaka anitumie mimi zile video. Ana mpango gani? Ana plani gani?
Huyo Plina si rafiki yake na Sweet jamani. Eh? Sasa kama ni marafiki, anawezaje sasa kumchoma kwa mume wake mtarajiwa? Eh? Tena anamtumia video za utupu. Yaani vitu ambavyo vina ushahidi, sio maneno tu. Au kutakuwa kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Sweet na Plina? Eh? Au wewe kuna nini ndugu yangu? Kwa sababu mimi ninavyojua wewe huna kitu chochote kinachoendelea kati ya wewe na Plina. Sasa anawezaje kumsaliti sasa ndugu yake?
Mimi pia nimejiuliza vitu vingi sana. Vitu vingi sana Jose. Yaani nimekosa majibu. Lakini mwisho wa siku sisi katusaidia. Sisi katusaidia. Yaani si kwenye hilo hatutakiwa hata kusikitika. Ila tunajiuliza tu kwa sababu kwa nini amefanya vile? Kwa nini siku ya harusi?
Kwa nini?
Ni kweli kabisa ndugu yangu, hata mimi mwenyewe nimeona hilo. Ama kweli vita vya panzi furaha kwa kunguru. Lakini mimi naona hapo kutakuwa na mgogoro kati ya Sweet na Paulina. Yaani sio kitu rahisi. It is very not easy. Eh? Yaani atume tu picha pasipokuwa na kitu chochote. Eh? Au unaonaje ndugu yangu?
Mimi mwenyewe nimehisi hivyo hivyo Jose. Lakini kama kuna kitu kinaendelea ni cha kwao. Sisi hakituhusu. Yaani kitu pekee ambacho mimi nashukuru nina ushahidi wote. Yaani nikisema nataka kumlipua Sweet muda wowote namlipua. Si umeshanielewa? Na ndoa iko pale pale. Si unanielewa? Ndoa iko pale pale. Ila ushahidi nitautunza. Nitajua nitautumia wapi na wakati gani.
Una shida gani? Nakuona kabisa uko sawa. Unaweza kushare na mimi chochote, naweza kukupa hata mawazo.
Monalisa, yani sijui nikwambie nini. Hiki kipindi nachokipitia ni kigumu sana. Naona vita ni kubwa. Nahisi kuelemewa, lakini inabidi nipambane tu hivyo hivyo.
Ni kipi hasa kinachokutesa zaidi? Ni kuhusu kisasi chako kwa Switi au mimi kuwa na Juli?
Ukiachana na jambo la Switi na kupambania wewe pia. Lakini hata usijali, mimi vyote naviweza. Naamini Mungu atanisaidia na nitashinda. Sidhani kama nitashindwa mie. Ingawa majaribu ni mengi, vikwazo ni vingi, lakini mimi na imani ipo siku nitafanikiwa.
Nisikilize kwanza mdogo wangu. Kwa sasa hivi kitu ambacho unatakiwa ukiweke akilini mwako na ambacho labda unatakiwa ukipambania ukitilie nguvu ni hicho kisasi chako kwa Switi. Lakini kuhusu mimi na Juli, ungeachana tu na hizo mambo. Mimi moyo wangu hapa nilipo una ganzi vibaya mno. Kwa hiyo siwezi kukupa ushirikiano wa aina yoyote. Kwa hiyo hata isikuumize kichwa sana, tuachane nayo. Yaliyotokea yameshatokea, tuangalie yajayo. Pambania tu kuhusu wewe na wewe mchumba wako, sijui na Switi ya mambo yenu, kuhusu mimi sijui Juli. Na sasa hivi nipo kwenye harakati za kutafuta njia ya kumsahau huyo mtu, hata kutumia kunywa kunywa madawa mitishamba nini ili nimsahau. Kwa hiyo unapokuwa unamuongelea hivi sijui tumekaa, yaani mimi hata nikilisikia tu jina lake unanirudisha nyuma kimaendeleo kabisa. Kwa hiyo tuachane na hizo mada sasa hivi, tusimzungumzie. Ni promise kwamba hatutomzungumzia.
Lakini ninachokiwaza hapa na kinachonipa wasiwasi ni siku ambayo sijui atakuja kufahamu hili jambo. Sijui itakuwaje. Lakini mimi naomba asifahamu mapema. Naomba tu aje kufahamu jambo limeshaisha. Yaani muda umeshaisha kabisa. Nafikiria kwamba naweza hata kupoteza uhai wangu.
Pili, mdogo wangu, usirudie tena kuongea hizo kauli na mkufuru Mungu. Mtu pekee mwenye kibali cha kutoa uhai wa mtu ni Mungu peke yake na sio binadamu. Sawa mama? Lakini hata hivyo mimi nakuamini sana na nipo nyuma yako, kila kitu kitakuwa sawa na utashinda. Usikate tamaa, kwa sababu hata mimi pia nakutegemea sana wewe.
Ndio maana nakupenda. Napokuwa karibu na wewe napata faraja. Siwazi tena. Ushanitoa mawazo yote. Aya, ngoja mimi niende ndani.
Sawa, kupumzike.
Lina, unajua kwenye hiki kipindi kigumu ulitakiwa wewe uwe karibu sana na mimi. Yaani unijali, unitoe kwenye mawazo, lakini muda wote wewe umeingilia huku, umetokea huku. Shida inakuwa ni nini haswa? Kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu na unaona kabisa mimi ndoa yangu sasa hivi sielewi. Na Juli unaona hataki kunioa, sijui ndo anataka, sijui ndo anataka mambo yaende. Yaani nashindwa kumuelewa kabisa. Kuna muda unajua anachanganyikiwa na baki nalia tu. Lakini rafiki yangu ambaye ni mtu wangu wa karibu na hupo hapa nyumbani kwa sababu ya hilo jambo. Muda wote wewe unatoka tu, huniangalie mimi rafiki yako. Hebu leo nimefikiria, nimesema labda tukae chini tuzungumze na uniambie labda umepata rafiki mwingine au unaona labda mimi ninachokifanya siko sahihi.
Sweetie, mimi ni rafiki yako, si ndio? Alafu mambo sio kutokufariji, sio kufanya nini. Mbona mimi nipo kwa ajili yako kila siku hapa jamani? Alafu mimi sio kwamba niko tu hapa ndani kwa ajili ya kukaa tu hapa na kukufariji wewe. Kumbuka na mimi pia na mambo yangu. Lazima nitoke nifanye mambo yangu. Mimi sio mtu wa kukaa tu ndani. Wewe ulivyo na familia yako hapa, hata mimi pia na familia yangu. Lazima nipate muda wa kutoka na kushughulikia mambo yangu pia. Au mimi sina familia? Kwa sababu hapa sio kwetu, nyumbani kwenu. Tena nyumbani kwa rafiki yangu. Inamaanisha kwamba nisahau hata familia yangu pia? Nisahau majukumu yangu pia binafsi? Nijali urafiki wetu tu? Au nitakumaanisha nini? Kwa nini mara ngapi wanakufariji mimi jamani? Au kuna siku nalia nimeacha kukufariji? Alafu ukizingatia hizi siku za katikati wewe unakuwa na mambo mengi sana. Unakuja na kutoka, hata kama ukirudi una hasira zako. Alafu ukizingatia wewe hata nikikueleza vipi sasa hivi haunisikilizi. Kama unasema mimi ni rafiki yako ambaye napaswa kupatia ushauri endapo una huzuni, endapo unahitaji kushauriwa. Kwa nini haunisikilizi sasa? Wewe inabidi unisikilize mimi sweetie. Na mimi hapo nitapata motisha kukushauri wewe. Sasa mimi ni rafiki yako, na maana gani ya kukaa hapa kama unisikilizi? Kama haunipi muda kukaa na wewe. Ukiwa umekasirika hutaki kuongea na mtu yote yule. Kitu nachokumbuka sweetie, nakumbuka tuliweka ahadi kwamba urafiki wetu hauwezi kuvunjika. Na endapo urafiki wetu utavunjika, mmoja wetu amsaliti mwenzake. Mimi sijakusaliti. Au umenisaliti?
Kukusaliti vipi yani? Mimi yani kwa nini nikusaliti? Wewe si unaona mimi, kwani mimi wewe unahisi mimi nimekusaliti kitu gani? Wewe si unaona mimi muda wote niko na wewe? Alafu hatujagombana, yani mimi hamna kitu chochote cha tofauti ambacho nimekifanya, ni kitu gani labda? Mimi sijakusaliti na siwezi kukusaliti wewe Prina.
Sasa kama hujanisaliti, hofu ya nini?
Hapana, sio kwamba mimi nina mashaka kwamba wewe umenisaliti. Mashaka yangu yanakuja kwamba yani wewe ni mtu wangu wa karibu, lakini muda wote hauko karibu na mimi kwa sababu umekuja hapa nyumbani kwa ajili yangu mimi, lakini jambo ambalo wewe limekuleta sio ambalo unalifanya. Haya, jambo lililokuleta limeanza kubuma. Wewe hapo ndio itabidi uwe karibu na mimi nifariji. Sweet, sasa hivi itabidi ufanye hivi, ufanye hivi, mpigie simu Juli, mujulie hali labda. Hivyo ndio urafiki uko hivyo. Alafu kama unaona uko sawa, basi kaa hivyo hivyo. Sio lazima kuwa karibu na mimi, sawa?
Pishe sebleni.
Niende wapi?
Nahitaji kukaa peke yangu.
Sasa si uende ukakae chumbani mama.
Nipishe sebleni, nahitaji kukaa peke yangu Monalisa.
Yaani mdogo wangu, katika viumbe wanapenda shari kwenye hii dunia, wewe unaweza ukachukua tuzo. Yaani wewe kwenye maisha yako amani ni kama sumu vile. Maisha yako yamekaa kimalumbano malumbano, shari, ugomvi, yaani muda wote upo kivita tu.
Ina maana hata hii unataka tubishane, si ndivyo? Kila jambo ambalo nitakalozungumza mimi unataka tubishane. Kwa nini lakini? Nimekwambia ondoka. Nahitaji kukaa peke yangu sebleni kwetu Monalisa. Hebu toka, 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 toka tafadhali.
Mimi siendi kokote. Umenikuta hapo. Kama unataka kuwa mwenyewe unaweza ukanipisha ukatafuta sehemu nyingine.
Hauendi kokote, si ndio? Unataka niko kokote? Naongea mara hizo mara mbili. Sitaki kupandisha tempa yangu. Naomba utoke. Kwa sababu ukikaa hapa mimi nakuona kama nuksi, ni kama fukuto, kichwa changu kinakuwa kinaniuma Monalisa. Kwa nini lakini? Unataka ndoa yangu sasa hivi iendelee kusogea mbele, yani kama wiki mbili wiki tatu, si ndio hivyo? Nimekwambia sitaki kukaa na laana. Hebu toka basi.
Mimi ni laana.
Wewe ni laana ndio. Mikosi.
Wewe uko na laana uko wapi? Si wote tupo hapa kwa mama.
Yaani wewe kama sasa ni shari, mimi shari kamili. Shari kamili Monalisa. Hebu toka bana. Toka, toka, toka.
Ndio maana linagundwa hata aliolewe. Unaforce mapenzi tu hilo.
Unasemaje? Unasemaje huyu? Mimi nasema huyu ndo ananizibia riziki. Ameanza kunionyesha sasa. Au kweli mimi nina gundu? Hii sio ikawa ni laana ya mimi kumchukulia bwana yake Prina. Haiwezekani. Kwani amemuoa? Sio kwa mpenzi wake tu. Sasa mpenzi ni kitu cha kwamba eti mtu unakuwa na laana. Watu wanakuwa wana laana kubwa kubwa huko. Sijui kamtukana mama yake, kamuua baba yake, ndio mtu anashikwa na laana. Mimi laana kumchukulia tu vitu vya kawaida hivyo.
Prina, kwa nini hukutaka kumweka wazi Juli kuhusiana na zile picha? Kwa sababu labda ungemfafanulia akajua kuwa yule mwanaume ambaye yuko na Switi ni mwanaume wako, labda angeelewa na labda angetaka kushirikiana na wewe kwenye huu mpango.
Hapana Epi, nilitamani sana kumwambia, lakini sikuona umuhimu wake. Kwanza Juli anamfahamu sana Switi, kwa hiyo kumtumia zile picha inatosha. Sikuwa na haja ya kumuelezea sana. Afu nikatemia hapa namsaidia nani Monalisa. Alafu Monalisa ana hisia na Juli, lakini Juli alijua hilo. Kwa hiyo ningefunguka sana, angejua lengo langu ni lipi. Alafu mimi niko hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi. Sitaki mtu yote ajue kama analipiza kisasi. Kwa ndio maana kumuonyesha picha zile inatosha. Yeye ni mtu mzima anaelewa. Kwa ataelewa tu.
Aha. Kama nakumbuka uliniambia kwamba uko karibu sasa hivi na Monalisa sana na anakuwa wazi kwako. Vipi kwenye maongezi yenu, labda anapoelezea kuhusu Juli, hujawahi kumshauri labda ajaribu kumwambia Juli kwamba anampenda? Unajua hisia hazijifichi. Sio kwamba Juli eti hajui kwamba Monalisa anampenda. Anajua vizuri sana tu na anajua ni namna gani anavyomuumiza. Sema Juli naye labda anasubiria Monalisa amwambie. Kwa unakuta watu wawili wanaumia kisirisiri.
Hilo swala ni gumu sana. Kumbuka Monalisa na Switi hisia zao ni mbili tofauti. Hivi unaweza ukasema Mona nimwambie amwambie Juli kwamba anampenda, wakati huo huo anajua ni mwanaume mdogo wake.
Hiyo inawezekana kweli? Yeye kama anampenda endelee kumpenda tu. Mungu akiamua lake jambo atafanikiwa. Lakini sisi kumwambia eti akamwambia Juli, itaonekana anamtaka mwanaume wa dada yake. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya hivyo.
Ndio, ni kweli. Na siku zote watu wanasema ndege wafananao huruka pamoja. Kwa hiyo muda ukifika, labda hawa watu watakuwa pamoja. Tuendelee tu kuwasubiri.
Ni kweli, lakini mimi ninaona tunapoteza muda. Bora tu tuondoke.
Ah, basi twende.
Jamani, mbona mitihani asubuhi asubuhi hivi? Yaani hapa simwangalii usoni, siongee naye chochote. Nampita kama kishada, akiniongelesha nakuta juu na mbonda nalo. Fanye kama sijamuona vile. Juli,
Unataka kwenda wapi? Unataka unipite bila kunisalimia au? Utamaduni gani huo?
naomba nipite Juli, usitaki shetani ajiinue hapa.
Unataka kufanyaje? Kunipiga tena? Eh? Hivi unajua Monalisa, hizi haraka haraka zako ndo zinafanyaga unaangukia watu. Eh? Sasa leo ukiniangukia mimi hapa, sitokuacha. Na kunyanyua na kutupa kule. Alafu utatoka kule mwenyewe.
Da. Siongee sana, simalize nguvu zangu. Naomba unipishe nipite.
Nataka tusalimiane. Kwa nini unipite? Tuna ugomvi?
Unataka salamu?
Eh.
Shikamoo mume wa mtu.
Monalisa. Okay, nisikunani sana, nisikuforce sana. Unaweza ukapita. Monalisa, najua kama unanipenda sana. Najua. Lakini hata mimi nakupenda sana Monalisa. Na kila kitu ambacho unaona nakifanya hapa, nakifanya kwa sababu ya upendo tu. Nakupenda mno. Natamani kuanzia sasa hivi ulijua hilo jambo. Unaona ndoa ambayo nimeahirisha, nimesogeza mbele tarehe, ni kwa sababu yako. Nahitaji nikuoe wewe. Na wewe ndo mwanamke ambaye nimekuchagua kwenye maisha yangu, na sio Switi. Naomba kuanzia sasa hivi utambue kuwa wewe ni mwanamke wa Juli. Nakupenda sana. Nakupenda mno Monalisa. Natamani niambie dunia ni kwa namna gani ambavyo nakupenda. Ni namna gani naumizwa na kila kitu ambacho kinakutokea. Ni upendo huo, wewe huoni? Nahitaji nikuoe wewe sasa. Si uko tayari? Monalisa, si nimekuacha upite? Unashangaa nini? Sana matatizo gani?
Nisema najikaza sasa. Nini? Kwani tulikubaliana nini? Nisema nikimwona simuongeleshi, simuangalii usoni, nikikutana naye njiani kama sijamuona akipita kushoto mimi kulia, akipita kulia mimi kushoto. Sasa nimefanya nini sasa? Nimeshindwa kumkazia. Ndio kanishika kabisa eti. Yule mimi sitaki kumpa nafasi ya kuongea naye sasa hivi kabisa. Nilivyokuwa nimempania hasira nilizokuwa nazo nitaka nilikuta kwanza. Siku nyingine anashika adabu, akiniona anakimbia futi 200. Nimepoteza kujiamini. Nimepoteza kujiamini kabisa. Natetemeka kabisa, yani nashindwa kumwangalia usoni, yani kama vile naanza kuwaza mavitu ya kijinga, eti mawazo mabaya ya kishetani yananijia wakati ule ni mume wa mtu. Ni nini? Mimi nachukia, nimeshika niling'ata.
Kulikoni, mbona unajiongelesha mwenyewe? Usiniambie kuna tatizo.
Niko sawa.
Eti upo sawa tu, ningekuacha. Upo sawa, unataka kumng'ata nani? Nani unataka kumng'ata? Eti kabisa nitakung'ata. Alafu nasema upo sawa. Hey, usinitanie Mona Lisa. Yaani mimi sipendi kukuona ukiwa hivyo kabisa. Wewe niambia hapa, huyo aliyekorofisha wewe ni nani? Kama ni Switi mimi nijue. Maana Switi ndo mkorofi korofi humu ndani.
So sweet.
Mimi napenda kuona ukiwa na furaha tu. Sipendi kuona ukiwa na huzuni, sipendi kuona ukiwa na hasira. Sitaki kuona umekasirika kabisa. Yaani hapa ndani ni furaha tu.
Furaha mimi naitoa wapi? Naitoa wapi furaha kati mtu ambaye ananikosesha furaha kila siku yupo kwenye maisha yangu. Kila siku nakutana naye. Najitahidi kumkwepa, najitahidi kumkimbia. Lakini yaani si huyu Juli.
Juli?
Ndio.
Kafanya nini tena?
Yaani alitaki kabisa kuondoka kwenye maisha yangu.
Basi sasa.
Anifanyia makusudi, anifanyia makusudi.
Basi. Basi usilie sasa, tulia. Mbona ni kwanza unavolia? Usilie, sawa?
Nasikia vibaya, nasikia vibaya Jui tu.
Basi mpenzi. Usilie sana mamangu. Mimi niko hapa nawe, niko kwa ajili yako. Sawa? Kama ni Juli, usijali kitu kitakuwa poa. Sawa? Mimi nitamwambia. Acha kumchanganya kipenzi changu. Sawa? Aya, poa.
Kwa nini najichawia mwenyewe? Inakuwaje? Inakuwaje naota kama naolewa siku hiyo naachika? Haiwezekani. Mungu naomba unisimamie. Kwa nini sasa naota hivi mchana? Itabidi niwe naomba sasa hivi. Oh.
Sasa huo ndio upendo. Yaani ukiona ushampenda mtu alafu kila wakati unamfikiria, akifanya kitu fulani unasikia kama vile kama kanakueleketa hivi. Huo ndio upendo sasa. Yaani alafu mimi nakushangaa, yule Juli unampenda, lakini sijui ni kwa nini unalalamika, unataka eti ufanye kwamba eti ujizuie. Unajizuia nini wakati ushapenda wewe?
Plina, naomba nikurekebishe kidogo. Sio nampenda, nilimpenda wakati uliopita.
Sasa ulimpenda, haya sasa hivi umeacha kumpenda. Kinachokusumbua wewe sasa hivi ni wivu, kwa sababu umekutana naye, umejaribu kumkwepa lakini umeshindwa, si ndio? Umejaribu kujizuia lakini imeshindikana. Sasa acha nikwambie, unajua tatizo liko wapi? Wewe unampenda, ila kinachokusumbua ni kwamba tayari ashakuwa mwanaume wa nani, wa Switi. Ujue mapenzi ni kitu cha ajabu sana, yanaweza kudondokea sehemu yoyote ile, pengine kwa mume wa mtu, mke wa mtu, watu tofauti, na huwezi kuzuia hilo kwa sababu moyo tayari ushafanya maamuzi. Tusende mbali sana, ni kama mimi na Switi. Switi yule alikuwa rafiki yangu mimi, lakini alichonifanyia sasa hivi sio na mama wangu.
Sasa mimi siwezi kufanya mambo kama anayofanya Switi. Eti nimzunguke niende nikatembee naye kimya kimya kwa sababu na mimi nilimpenda. Hapana, siwezi. Kwanza nitakuwa najitesa mwenyewe, naumia. Ni bora nipambane sasa hivi kumsahau kuliko kuendelea kulazimisha mapenzi hata ya kimya kimya, alafu baadaye mambo yakibumbuluka nizalilike na kuumia mara mbili ya sasa hivi.
Mimi sijamaanisha hivyo, nielewe vizuri tu. Nakwambiaje, unavyompenda Juli usiache, mpende hivyo hivyo, yani wewe mweke moyoni hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Mimi najua Switi na Juli hawatafika mbali. Alafu kizingatia Juli hampendi Switi hata kidogo, anafanya hivyo kwa ajili yako tu, si unaelewa hilo?
Niendelee kupenda penye hamna. Mtu hampendi anamvalisha kabisa pete, anamvalisha taratibu, wametazamana, wamekumbatiana, wanashikana, wanakisi. Mtu hampendi. Wapi na wewe kusoma sijui hata picha sioni. Ha.
Sasa unazungumzia pete hii? Yaani mtu akipenda, unajua kwa nini watu wengine wanaua? Kwa sababu ya mapenzi. Yule anafanya hivyo kwa sababu anakupenda wewe, yule anakusaidia wewe. Ndio maana yuko anaweza hata amvishe pete yule pale.
Kwa sababu yangu. Yaani anafanya kwa sababu yangu kumpenda Switi ili mimi niumie. Si makusudi hayo. Hivi hapo ananisaidia au ananikandamiza? Plina, hebu usinishauri, utanichanganya.
Aya, kama ningekuwa nampenda Switi, singeacha kukusumbua wewe. Mbona kila siku anakufuatafuata? Niambie. Hapo wote mnapendana. Sema mnajifanya viburi tu. Lakini ipo siku mtanyoka kwenye mstari. Niko hapa.
Mimi ni jembe. Takomaa na msahau.
Haya, mimi niko ndani.
Ndio maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Wewe tena. Hivi Juli, kwani una shida gani? Yaani lengo lako ni nini labda? Hupendi kuniona nikiwa na amani, si ndio?
Ina maana siruhusiwi kuingia ndani? Mimi si shemeji yako. Kuna tatizo nikija hapa? Ah, sio hivyo bana.
Kwa hiyo hiyo shemeji yako ndio matangazo au unamtangazia nani? Kwani nani ambaye hajui kama yeye ni shemeji yangu? Yaani ungejua unavyonipa hasira nitakupiga chupa ya kisogo siku moja.
Unataka kuniua kwa hiyo? Hautaki niishi. Unanichukia? Ah. Basi nipige.
Yaani unanidharau, unanionyesha dharau eti niue kwamba unadhani siwezi.
Unaogopa?
Hapo umefuata nini? Yaani kwa nini unanifuatafuata? Kwa nini unipi nafasi ya kupumua hata kidogo?
Kwani mimi kosa langu liko wapi jamani? Hem, niambie nimekosea nini? Kuja hapa kuwasalimia?
Umemfuata nani hapa nyumbani?
Wewe si unajua nimekuja kumsalimia nani?
Najua umemfuata mke wako mtarajiwa. Mwanamke unayempenda kuliko wanawake wote duniani. Hakuna shida baba. Karibu kae nikakuitie tulizo la moyo wako. Mimi na shida namuita sisi. Nakuitia.
Unajua hii ndoto ya leo imenishangaza sana. Inakuwaje mimi naota eti naolewa siku hiyo hiyo, naachika siku hiyo hiyo kweli? Kwa nini naota kitu kama hicho? Eh? Yaani inamaanisha kwamba kwenye maisha yangu mimi nitakuja niolewe na kuachika? Ashindwe shetani katika jina la Yesu.
Hizo ni ndoto za mchana tu. Na zinaga maana yoyote ile. Na ni kawaida tu mbona.
Plina, hivi unajua ndoto hizi unaweza ukafikiria yaani ukafikiria tu kwenye akili za kawaida. Kuna ndoto ambazo zinatimiaga kwenye maisha. Lakini hii mimi ndoto naikataza. Na haiwezi kutimia kwa jina la Yesu. Na sasa hivi nitakuwa naomba, napiga maombi. Na shetani anataka kunifagilia sana.
Sio kweli bana, haiwezi kutimia. Wangapi wanaota ndoto kila siku na zitimie? Wakati mwingine hiyo hutokana na kufikiria kitu sana. Kwa sababu ndoto nyingi hoga zinatokea kulingana na mtu anafikiria nini. Pengine unafikiria sana ndoa yako, labda ndio maana imetokea hivyo.
Yaani eti mimi eti naachika, eti watu wananicheka, wanatabasamu. Si ni fedhea hii, aibu kabisa hii. Hey. Unajua pia hivi vitu sio vya kufanyia masiara. Kwa sababu yani ukija kutafakari kwamba kuna ndoto zingine unaweza ukaota lakini zikaja kutokea. Lakini hiki kikitokea hichi. Wewe mstimu vipi? Mbona unasimama simama tu bila sababu za msingi? Shida ni nini kilichokufanya usimame hapo? Ni shida ni nini yani? He? Umekuwa msukule huwezi kuongea?
Mume wako anakuita sebuleni.
Juli amekuja.
Huyo huyo. Kama mume mwingine tofauti na huyo.
Una uhakika unachokiongea?
Yuko sebuleni anakusubiri.
Kila kitu kipo sawa lakini.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza linki iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonesha jinsi gani anakupenda.
Samahani. Hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume. Ni maamuzi ya kutoka nje ya mfumo dume. Ni ubushoke mbele ya macho ya wengi.
Naota ama ni maigizo haya yanayoendelea mbele ya macho yangu?
Ina maana hujasikia swali?
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyo?
Kuna nini? Kwa nini unalia?
Nilikuwa zaidi ya punda kwake. Alinipakia mizigo ya skani ya juu ya mgongo wangu.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
Uje, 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 uje karibu tuongee.
Hivi unasemaje wewe Kelvin? Yaani ulienda kwa kina Malaika kuongea naye kivipi? Kufanya chichi. Malaika anasumbuliwa na hofu ya umri, ndio maana anababaika na yule jamaa. Hivyo mimi nikaona nimfuate tu kiume, nimuombe aniachie mwanamke wangu.
Kuwa mke wa familia hii ni laana ya mzazi wa kike kukaa utupu mbele ya mtoto wake wa kiume.
Labda jana nilikuwa na kiburi sana. Utanisamehe kama ulijisikia vibaya, maana ulimaliza maneno na ukayakosa majibu kwangu.
Kesi ya Malaika sio hofu ya umri. Hakutaki.
Nimejaribu kuangalia vipimo hapa, inaonyesha amepata shida ya hepatitis virus. Inatakiwa apate uchangiaji wa ini ili kuweza kunusuru maisha yake.
Mimi sitamani kumwona babangu anakufa mbele ya macho yangu.
Mwanangu, unanifaa sana, unanisaidia mpaka unanisaidia tena. Kama kungekuwa na tuzo za baba na mtoto, wewe ningekupa tuzo yako.